Huo mara zote wa kuwasiliana nao kabla ya kufanya, lakini kwa kipindi hichi tulisahau, na kwa kusahau kwetu ndio yakatokea yale ambayo hadi wazazi wangu vijijini, bibi zangu wakasema, sasa mtoto anafungwa. Lakini hatukuwa na maana mbaya ya kusema tunadharau jeshi la polisi au tumefika mahali tumekuwa ni wakubwa sana kiasi kwamba tunaweza tukazipindisha sheria.
Utaratibu gani ambao kimsingi mnapaswa kuufuata sasa ili uweze kuvaa sare za polisi au mavazi yanayofanana fanana na sare za polisi?
Kwa serikali yetu ya Tanzania kuna mlango kabisa tumepewa, ni kwenda kuutumia tu. Unataka kuigiza askari, unaenda kuelimisha jamii. Kwa mfano, unataka kuonesha tukio la ujambazi, kwa hiyo lazima umuoneshe askari akiwa anapambana na tukio la ujambazi. Unataka kuwatetea askari polisi ambao labda wako barabarani na hawana vifaa, lazima uvae mavazi yanayofanana na wale askari polisi, askari wa barabarani. Utaratibu tu ni lazima muwasiliane, uwapelekee hiyo script na uambie unataka kuikomboa hiyo jamii unayopelekea hiyo message, unataka kuikomboa kwa namna gani. Kwa hiyo hakuna shortcut. Ni mimi nataka kutumia, na hisi script yangu inasema nitumie gari la polisi au bunduki.